Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu na kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Natumaini pia mmeshiriki katika misa takatifu katika parokia zenu. Mungu aendelee kuwabariki tunapoendelea kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa nguvu za kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye Jumapili ya leo tunaenda kupata somo kutoka kwa Injili ya Marko sura ni ya 15, tutasoma mstari wa 33 hadi 41. Tangu saa 6 mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Saa 9 alasiri Yesu akalia kwa sauti kubwa, akasema, Eloi, Eloi lema sabaktani? Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Baadhi ya watu waliosimama pale waliposikia hivyo walisema, Sikiliza, anamwita Eliya. Mtu mmoja akakimbia, akaichovya sifongo katika siki, akaiweka juu ya mwanzi, akampa anywe, akisema, Hebu tuone kama Eliya atakuja kumteremsha msalabani. Yesu akapaza sauti kubwa, akakata roho. Basi pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini. Jemadari mmoja aliyekuwa amesimama mbele yake alipoona kwamba Yesu alikata roho namna hiyo, akasema, kweli mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Walikuwako pia wanawake waliotazama kwa mbali. Miongoni mwao akiwa Maria Magdalene, Salome na Maria mama wa kina Yakobo mdogo na Yose. Hawa walimfuata Yesu alipokuwa Galilaya na kumtumikia. Kulikuwa na wanawake wengine wengi waliokuja Yerusalemu pamoja naye. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Jumapili ya leo mada yetu ni Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Haya maneno ni maneno ambayo inatoka kwa mtu ambaye anapitia wakati mgumu. Wakati mgumu katika maisha, wengi wetu tumesema haya maneno au tumeyawaza. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona naumia? Mbona nakonjeka? Mbona mambo yangu haiendi? Mbona nasumbuliwa? Tumeyasema haya maneno. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunaona kweli Mungu yuko mbali na sisi, hayuko karibu. Ndio maana tunapitia wakati mgumu. Tulitarajia Mungu afanye jambo, lakini unaona kwamba ni kama amenyamaza, hafanyi. Umeomba, umefanya novena, umeomba misa, lakini bado unaona kuna jambo halijakamilika. Bado unaona kwamba maisha haiendi vizuri, unaumia. Unaona unaumia. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona unafanya nini? Unaumia. Unajisikia Mungu amekuacha. Unaona unateseka peke yako bila Mungu, ambaye ndiyo yeye ambaye angekutoa katika hiyo shida yako. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani angalia jinsi ninavyoumia. Angalia jinsi ninavyoteseka. Angalia jinsi nalala hata bila chakula kwa nyumba yangu. Ndio maana tunasema Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Mungu nitetee.
Mungu nipiganie katika maisha. Hali yangu sio nzuri. Hali yangu sio nzuri, nitetee. Kwa hivyo mara nyingi tumejipata kwenye hali, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani kulingana na changamoto ambazo tunapitia, kulingana na maisha tunayoyapitia, tunafikiria kwamba Mungu ametuacha. Tunafikiria Mungu ametuacha, ila hali Mungu hajatuacha. Mungu hajatuacha. Mungu hajatuacha. Anaenda kututetea na anaenda kutupigania katika maisha. Kwa hivyo tusilie na kulalamika kwamba Mungu ametuacha. Hapana. Sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Na pia hata kama sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, changamoto ziko, lakini hazimaanishi kwamba tumeachwa. Hazimaanishi kwamba tumeachwa. Hapana. Mungu yuko na sisi. Mungu yuko na sisi. Na kila mmoja wetu uko na a divine purpose ambayo Mungu anataka akaitimize kupitia kwa maisha yako. Kila mmoja wetu kuna a divine purpose ambayo Mungu anataka ukaitimize katika maisha yako. Na wakati mwingine a divine purpose ambayo umebeba ndani yako itakupitisha kwa wakati mgumu kama Kristo. Itakupitisha au itakubebesha msalaba.
Nitakubebesha nini? Msalaba. Kwa hivyo vumilia, usianze kunung'unika na kufikiria kwamba Mungu amekuacha uteseke peke yako, upambane peke yako. Hapana. Mara nyingi katika wakati wetu ambao nafikiria ni wakati mgumu, tunapofikiria tuko peke yetu, tuko na Mungu hapo. Tuko na Mungu hapo. Mungu yuko ambaye anatutetea katika maisha yetu. Hata anakupa nguvu ya kupita kwenye hiyo changamoto ambayo unalalamika nayo. Anakupa nguvu. Kwa hivyo ya maneno ya Yesu ni maneno ambayo hata sisi tunayazungumza kila wakati, hasa wakati mambo ni magumu, mambo haisongi mbele, unashangaa nifanyaje, unajipata uko peke yako, watu ambao walikuwa karibu na wewe wamekuacha. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hivyo wewe ambaye unasikiliza hili somo, hata siku moja usiaifikiria kwamba Mungu amekuacha. La, Mungu haezi akaacha watu wake. Mungu atuongoze, Mungu atutetee, Mungu atupiganie, mambo yetu iende vizuri. Amina, maisha yetu iende vizuri. Kristu ambaye ni Mungu alipitia haya kwenye safari yake ya mateso. Lengo lake kuu likiwa kuokoa na kukomboa ulimwengu mzima, ilifaa apitie njia ya mateso. Ilifaa apite njia nini? Ya mateso. Hivyo ndivyo Mungu alivyopanga, ilifaa apite njia ya mateso. Kwa hivyo Yesu alisalitiwa na watu wake wa karibu, mtu wake wa karibu Judas Iskarioti. Akakamatwa, akabebeshwa msalaba. Alibebeshwa msalaba. Na saa hizi kwenye somo letu na kupigwa na kufanyiwa kile kitu kibaya, kudhihakiwa. Saa hizi watu wake wa karibu wamemtoroka.
Alipotundikwa msalabani, kwa pale hajakufa ili ateseke. Walitaka atese, aliumia sana. Kristo aliumia kama mwanadamu. Kristo aliumia sana juu ya msalaba. Kristo aliteseka sana. Kwenye msalaba. Unaposikia mtu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani hata watu ambao nilikuwa nao karibu wameniacha, nimebaki na Mungu, na huyu Mungu hata simuoni. Hata umuoni, nafikiri hata umuoni. Simuoni kwa sababu hafanyi kitu. Naona tu hali yangu inaendelea kuwa mbaya, unaendelea kuteseka, naendelea kuumia. Kwa hivyo pale msalabani Yesu alilia, aliteseka tangu saa 6 mchana mpaka saa 9, giza likaikumba nchi yote. Utawala wa shetani, giza. Kuashiria maovu ambayo imetendeka. Maovu ambayo ilikuwa imetendeka, giza. Sisi ni watu wa mwanga. Kristo anaendelea kupambana hata akiwa kwenye msalaba kuondoa giza ulimwenguni. Mateso ya pale msalabani yalikuwa makubwa sana. Ndio maana nimeambia kama mwanadamu Yesu aliteseka sana pale msalabani. Saa 9 alasiri Yesu akalia kwa sauti kubwa akasema, Eloi, Eloi lema sabakatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nimebebeshwa msalaba. Mimi ndio huyu hapa ni kwenye msalaba, nataka kufa. Watu ambao walikuwa karibu na mimi wametoroka. Hata Mungu wewe mwenyewe sikuoni. Uko wapi? Mbona umeniacha?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ndio nimesema mara nyingi hata sisi tunafikia kwenye hali kama hii. Tunapopitia wakati mgumu, hatuoni breakthrough katika maisha, magonjwa ndio hayo. Mungu wangu, mbona umeniacha? Hauna fedha kwa mkono, uko na watoto unatafuta school fees, sijui nini, ndoa yako haina amani. Mbona umeniacha? Mbona umeniacha Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo hilo wazo la mbona Mungu ameniacha mara nyingi linakuwa kwetu. Ilhali Mungu hajatuacha. Abrahamu angelia aseme, Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa sababu gani? Miaka ndio hii inaenda na hajapata nini? Mtoto. Mbona umeniacha? Kuachwa sio kitu kizuri. Kuachwa sio kitu kizuri. Hasa na kule ambako unafikiria msaada wako ungetoka. Wewe ndio unaumia, wewe ndio unapitia hiyo changamoto. Ndio maana watu wamefikiria Mungu amefanya nini? Amekuacha. Ni hali mbaya sana kwamba Mungu umeniacha, ni hali mbaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Baadhi ya watu waliosimama pale waliposikia hivyo walisema, sikiliza, anamwita Eliya. Wewe ndio unapitia hiyo shida. Unaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, watu hawatakuelewa. Hata anamwita Eliya, ila hali Yesu Anamlalamikia Mungu, mbona amemwacha? Usitarajie watu kukuelewa. Usitarajie watu kukuelewa, hawatakuelewa. Hawataelewa lugha yako na Mwenyezi Mungu. Hawataelewa lugha yako na Mwenyezi Mungu, hawatakuelewa. Wewe endelea, bora Mungu anakuelewa. Bora Mungu anakuelewa. Hilo ndio jambo la msingi. Baadhi ya watu waliosimama pale waliposikia hivyo walisema, sikiliza, anamuita nani? Eliya. Mtu mmoja akakimbia akaichovya sifongo katika siki akaiweka juu ya mwanzi mpaka anywe, akisema, hebu tuone kama Eliya atakuja kumteremsha msalabani. Yaani wataendelea kukutesa, wataendelea kufanyia vitu vibaya, lakini jua tu Mungu hajakuacha. Hilo liweke kwenye akili zako, Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha na mwenyewe ataendelea kukutetea katika maisha. Mara nyingi pia watu wanasema, hebu tuone kama Eliya atakuja kumteremsha msalabani, hebu tuone kama maombi yake itamsaidia. Tuko na watu wengi sana wa hebu tuone. Hebu tuone. Kuna watu wengi wanatuwatazama, hebu tuone atafanyaje, amepata hiyo shida, hebu tuone kama ataitatua mwenyewe. Hebu tuone. Hebu tuone. Jamani, hii ni roho mbaya ya hebu tuone. Kama uko na uwezo wa kusaidia mtu msaidie, wacha kusema hebu tuone atafanyaje.
Huyo mtu ambaye yuko na changamoto, Mungu hajakuweka karibu na yeye ili uone tu, hapana, ili umsaidie. Ili umsaidie, ili uingilie maisha yake yaweze kufanya nini? Kubadilika. Katika maisha ya wenzetu sisi sio watazamaji tu wa kutazama wenzetu wakiumia. Unapoona mtu ako na changamoto fulani, uko na jukumu la kumsaidia. Unapoona mtu yuko katika changamoto fulani, ndio maana Mungu amekukubalia uone, sio tu kutazama. Nataka kuona atafanyaje, nataka kuona kama atatatua, nataka kuona kama ataweza kulipa karo, nataka kuona kama atafanya sijui nini. Wewe sio tu mtazamaji katika maisha ya watu. Mara nyingi tuko na watazamaji wengi katika maisha yetu. Yesu akapaza sauti kubwa, akakata roho. Kwa hivyo ninyi ambao mnasikiliza hili somo, ile hali ya kufikiria kwamba Mungu ameniacha, sio wewe peke yako. Ni hali ambayo wengi wetu tunajipata ndani. Hata Kristo ambaye ni Mungu alikuwa na hali kama hiyo ya kufikiria kwamba Mungu amemwacha. Ila hali Mungu hakuwa amemwacha hata kidogo. Mungu hakuwa amemwacha. Mawazo kama hayo Ya kufikiria Mungu amekuacha yanaweza kukatisha tamaa. Ujipate umeenda kwa vitu ambavyo sio zake Mwenyezi Mungu, uanze kujichanganya. Upate hata kitu ambacho hakingekumaliza kimekumaliza. Tusiwaze hivyo. Nimesema umebeba divine purpose. Kuna kusudi la Mungu ndani yako, lazima utalitimiza. Wakati mwingine kusudi ambalo umebeba linahitaji kupitia changamoto. Kuna watu wengi ambao wamepitia mambo magumu hata kwenye neno lake Mwenyezi Mungu kwenye Biblia, lakini baadaye kumbe Mungu alikuwa anawaandaa kwenye mambo makubwa. Mungu alikuwa anawaandaa kwenye mambo makubwa. Utapitia changamoto, lakini kuna mahali unaelekea. Utapitia mambo magumu, lakini kuna mahali unafanya nini? Unaelekea. Usikate tamaa. Mtumainie Mungu, mtumainie Kristo. Mungu atakuongoza, atakutetea. Mungu ana mpango mkubwa na wewe. Kwa hivyo usiangalie tu kwa hiyo changamoto ambayo uko ndani yake. Hiyo changamoto ni ya muda tu, na kuna siku Mungu anaacha watu wake. Mimi na wewe tu taifa lake Mwenyezi Mungu. Hata kama tunapitia changamoto hapa na pale, Mungu hajetuacha.
Mungu hajatuacha. Nguvu zake bado ziko zimetuzingira. Kupitia kwa njia yake mwenyewe anatupigania tu. Unaweza fikiria Mungu atatumia mbinu hii kukupigania, kumbe anatumia kitu kingine hata hutaamini. Tunaomba Mungu atutetee, Mungu atupiganie katika maisha, mambo yetu ifunguke, tuendelee kupata amani na tuendelee kupata nguvu nyingi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunapoangalia kwenye somo au tunaposikia tukisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ninawahakikishia kwamba Mungu kwa vyovyote vile hajakuacha, hajatuacha na hana mpango wa kutuacha. Sisi ni wake. Sisi ni kazi ya mikono yake Mwenyezi Mungu. Hawezi tuacha. Kumbuka ametuumba kwa mfano wake. Ametuumba kwa mfano wake. Sisi ni wake. Na Mungu hataki hata mmoja wetu afanye nini? Apotee. Kwa hivyo ataandamana na sisi throughout katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo ni mimi na wewe kuendelea kuweka tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe kuendelea kuweka tu imani yetu kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumsadiki Mungu. Tuendelee kufikisha nia zetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Na Mungu mwenyewe kupitia kwa njia zake atatuondoa kwa hiyo changamoto ambayo iko mbele yetu. Bora tumemsadiki Mungu. Basi pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini. Jemadari mmoja aliyekuwa amesimama mbele yake alipoona kwamba Yesu alikata roho namna hiyo, akasema, kweli mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kweli mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Walikuwa wamedoubt kuhusu Kristo, akisema ni mwana wa Mungu, akisema ni Mungu. Lakini saizi wanasema kweli mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Alikuwa mwana wa Mungu. Uvumilivu wako kwenye changamoto, kwenye yote ambayo kwenye mapito ambayo unapitia, uvumilivu wako utafanya hata watu wengi wamtukuze Mungu, hata wamkiri Kristo kwamba kweli huyu mama alimtumainia Mungu, kuna Mungu. Aliyapitia yote, lakini hakurandaranda, alishikilia imani. Mungu atatukuzwa hata kutokana na hizo changamoto ambazo wewe mwenyewe umezipitia. Mungu atatukuzwa. Kweli mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Inamaanisha hata yote ambayo alitufundisha imetoka kwa Mungu, tutaishika. Tutaishika na kuitumia katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu alikuwa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Huu ni ushuhuda mkubwa. Haya ni mambo makubwa, maneno makubwa ya imani ambayo imesemwa na huyu ambaye alishuhudia Kristo pale msalabani akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nini na nini. Alafu baadaye sasa, kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Huyu alikuwa mwana wa Mungu. Walikuwako pia wanawake waliotazama kwa mbali, miongoni mwao akiwa Maria Magdalene, Salome na Maria mama wa kina Yakobo mdogo na Yose. Kwa hivyo watu walikuwa hapa, sio uongo, waliona, walishuhudia. Tumekuona, tumeshuhudia jinsi unavyopitia changamoto, jinsi umesimama imara katika imani, tumekuona. Tunaweza tukapeana ushuhuda kuhusu maisha yako. Hawa walimfuata Yesu alipokuwa Galilaya na kumtumikia. Walimfuata mpaka hapa kwenye mateso.
Kwenye njia ya msalaba wako na yeye. Kulikuwa na wanawake wengine wengi waliokuja Yerusalemu pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe Mungu atusaidie. Tusiwe watu wa kulalamika na kufikiria kwamba Mungu ametuacha. Mungu kwa vyovyote vile hajatuacha, hana mpango wa kutuacha. Sisi ni wake, atatuongoza, atatuimarisha, tutetea. Kwa hivyo hata unapopitia changamoto, usifikirie hata mara moja kwamba Mungu amekuacha au ana mpango wa kukuacha. Hapana. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Zidi kusali, zidi kuomba, zidi kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Changamoto za maisha zipo. Changamoto zipo. Unaweza fikiria ni wewe peke yako, uliza watu. Mtu atakwambia mimi napitia hii, napitia hii. Lakini unapata kwa sababu ameweka imani kwake Mwenyezi Mungu, Mungu atakutetea. Sali, enda misa, pokea Ekaristi, fanya novena zako, nenda kwenye grota ya Maria, fanya sala zako, nenda kwenye chapo, fanya adoration, abudu Ekaristi takatifu. Na kweli Yesu alikufa pale msalabani, akazikwa na pia akafufuka. Kwa hivyo Mungu hakumwacha. Kama angemwacha angeacha aoze huko nini na nini, lakini alifufuka. Kwa hivyo tuache kulalamika tunapopitia changamoto. Vumilia, sio wewe peke yako. Vumilia ukiwa ndani ya Kristo, vumilia ukisali kila wakati, na Mungu mwenyewe atatenda. Usiyaongee maneno ya kukata tamaa. Mi Mungu ameniacha na a. Wakati mwingine tuseme Mungu ameniacha, Ila hali wewe ndio uliacha Mungu, kanisa uendi, jumuiya uendi, sakramenti za kanisa haupokei, neno lake Mwenyezi Mungu hautafakari, hauna muda wa maombi. Kwa hiyo tuache kujifanya fanya, oh, Mungu umeniacha. Na kumbe wewe ndio uliacha Mungu kitambo. Chacha uendi, misa uendi. Ndio hawa Kristo tuko nao wa majina tu, hawakanyagi kanisani, ni majina tangu tuwabatiza hawakuji. Alafu baadaye unasikia akisema, oh, nilikuanga sijui hivi. Wapi? Ulikuwa unakuja wapi? Hatukuwa tunakuona. Hatujawahi shirikiana na wewe. Hatutaki Ukristo wa majina tu na uonekani. Hapana. Alafu baadaye unasema nilikuwa Acha kutusumbua hapo. Kwa hivyo tuombe neema za Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu aendelee kutuongoza na kutulinda, na hata mara moja tusije tukafikiria kwamba Mungu ametuacha. Mungu hawezi tuacha. Sisi ni watoto wake, sisi ni kazi ya mikono yake. Na Mungu yuko tayari kufanya lolote kutuokoa sisi. Angalia, alimtuma mwanaye wa pekee kwa ajili yangu na wewe na sisi wote. Mungu atatenda. Kwa hivyo zidi kusali, zidi kuweka imani yako kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu yenye nyote mnaposikiliza hili somo. Roho wake Mwenyezi Mungu naomba akawatetee na kuwapigania katika maisha. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, haya maneno tumeyasema kila wakati kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tumefikiria kwamba umetuacha. Ndio maana tunateseka, ndio maana tunapitia changamoto ya hapa na pale. Ila hali Mungu haujatuacha hata kidogo. Kule ambako tumefikiria Mungu umetuacha, tukajitafutia miungu, tukakata tamaa katika maisha, tunaomba toba na msamaha. Tunaomba toba na msamaha kule ambako tulifikiria Mungu umetuacha, ila hali Mungu hata mara moja hauachi taifa lako, hauachi watu wako. Tunakataa na kuvunja roho ya kukata tamaa katika maisha. Tunaomba neema ya uvumilivu, tuvumilie katika changamoto, tukingojea wewe Mwenyezi Mungu kwamba unaenda kutenda na utatenda kupitia kwa njia zako mwenyewe. Tupe neema ya kustahimili changamoto. Tupe neema ya kustahimili changamoto za maisha.
Tufungulie njia zetu, tupe kibali, tutetee na tupiganie katika maisha. Na pia tunaomba kwa ajili ya mahitaji yetu mengine ya kimwili na kiroho. Tunaomba Mungu uweze kushughulika. Kuna wagonjwa, kuna watu wako na changamoto tofauti katika maisha. Naomba Mungu ukakutana nayo. Kuna wengine wanasumbuliwa na nguvu za giza za shetani, wanajaribu hapa na pale, hawapati majibu. Tunawarudisha kwako Mwenyezi Mungu. Tunaomba mwenyewe ukatamka maneno ya uponyaji juu ya maisha yao, maisha yao yabadilike, wawe vizuri, wawe salama, waishi vizuri. Natangaza surprise miracles juu ya wote ambao wanasikiliza hili somo. Mungu tenda na tenda kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa yote ambayo anazidi kutendea katika maisha yetu. Na pia kwa njia ya kipekee nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, tuombee tusije tukakata tamaa katika maisha. Tuombee tusije tukafikiria hata mara moja kwamba Mungu ametuacha. Tuombee na mahitaji yetu mengine kwa mwanao Yesu Kristo ili yaweze kujibiwa. Asante hata kwa watakatifu wanatuombea kila wakati. Asante hata kwa damu takatifu Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda na muwe salama. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.